Zungumze kwanza. Kwanza cha kwanza subiri. Kaka wewe ni kaka. Mimi napokosea unaniambia. Wewe unapokosea mimi nikuelekeza.
Ni kweli kabisa.
Kaka, inapofikia stage unatembea na mfanyakazi wetu wa ndani. Umeona? Unashusha heshima kaka. Kaka, na umri wako wote huu unanifundisha mimi nini mdogo wako unatembea na mfanyakazi wa ndani? Hmm?
Sasa bwana mdogo, naona sasa heshima imeanza kushuka ndani ya hii nyumba. Wewe ndo wa kunielekeza upuuzi huo.
Kaka, mimi kwa macho yangu usiku unanyama unalala. Kwa macho yangu mimi unaelekea kwenye chumba cha mfanyakazi wa ndani. Umeona? Alafu kitu kingine kaka, kuna waswahili wanasema kwamba simba akizidiwa anakula hadi nyasi. Kaka, umezidiwa unakula hadi nyasi kaka, kweli? Unakula hadi nyasi.
Shut up! Acha upuuzi! Wakuwa na ujasiri wa kuja kuniita na kuniambia mambo ya upuuzi upuuzi.
Unanipiga mimi mdogo wako kaka? Kaka, unanipiga mimi kaka? Nimeamini kweli undugu kufaana. Ni heri rafiki kuliko kaka au kuliko ndugu yoyote. Kukwambia ukweli kaka, unanipiga.
Hii siku imeshaharibika.
Wewe sio kunipiga mimi. Kisa mwanamke kaka yangu. Unatembea na mfanyakazi wa ndani unanipiga mimi. Nimekosea nini kaka? Unanyanyua mkono wako kunipiga mimi. Nipige basi na kofi la huku kaka ulisikie. Kaka, unajua wapi tulipotoka, lakini kuna swali wanasema kwamba mtu kwa maganda sahau, ila mandizi kuwa anasahau. Nimeamini kaka, wewe sio ndugu yangu. Ungekuwa ni ndugu yangu ungejua thamani yangu mimi. Wewe sio kunipiga mimi. Kukwambia ukweli unanipiga mimi kakaangu. Mimi naondoka. Nakupisha. Pata pesa ujue tabia ya mtu. Kaka, ukuwa hivi umepata pesa umeanza kubadilika. Ama kweli pesa ziko kwa shetani, sio kwa Mungu. Pesa zinakupa mwongozo mbaya kakaangu. Mbona ukuwa na hela ukuwa hivi kaka? Ukuwa hivi kwa nini? Tuko tunapeana ushauri. Nilikuwa nikikosea unaniambia. Ulikuwa ukikosea nakwambia. Leo hii umekosea unatembea na mfanyakazi wa ndani, dada yetu wa kazi. Asante. Naondoka.
Subiri kidogo.
Naondoka kaka. Mungu akubariki kaka. Akuongeze kuwa na moyo wa hivyo hivyo. Hutoniona tena mimi humu ndani. Asante.
Hii siku imeshaharibika hii. Sasa ndo naelekea kazini tena, ninakutana na